Karibu sana katika sehemu hii ya 8 ya simulizi yetu nzuri itwayo Vazi Jeupe. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Jackson J Kihimbi, anayepatikana kwa simu nambari 0676 0125 61, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062012. Lakini pia unaweza kudownload application yetu mpya kabisa Play Store. Futa ile ya zamani, download mpya kabisa tuliyoiboresha. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 7 tuliweza kuisha pale ambapo nilikuwa siamini kabisa kama yale yote nilikuwa nayaota tu. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi karibu sana sana katika sehemu hii ya 8. Nilipigwa na butwa baada ya kuwaona wazazi wangu wakiwa hai kabisa. Niliwakumbatia kisha nikawaeleza mkasa mzima namna ulivyokuwa. Wakadai kwamba ni ndoto tu na hakuna ukweli wowote juu ya masuala yale yote nilikuwa nimeyaona. Walidai tu vile. Wakadai kwamba ilikuwa ni ndoto tu. Sikutaka kabisa kupigana nao. Nikajaribu kusahau kila kitu, lakini kila nilipokumbuka niliona hali ile haikuwa sawa kabisa. Ndoto gani ndefu namna ile, na kwa nini nilioteshwa kiasi kile? Nilikuwa najiuliza tu maswali bila kupata majibu. Jina langu kamili naitwa Eriki, lakini nilikuwa naitwa sana Obunde, na hii ni kutokana na jina letu la ukoo kuzoeleka sana. Nilikuwa kidato cha 3 katika shule ya sekondari Magila huko mkoani Tanga wilayani Muheza. Nilikuwa napenda sana kucheza mpira. Nilikuwa naamini sana mpira ndio kipaji changu ambacho Mwenyezi Mungu kanipa kwa namna moja ama nyingine. Wazazi wangu walikuwa ni wakulima wa kawaida mno. Hatukuwa na maisha mazuri hata kidogo. Wakati mwingine nilikuwa natamani tungekuwa na maisha yale ya ndotoni ambayo tulikuwa nayo, lakini pia hayakuwa yakifaa, kwa maana uchawi ulikuwa unakithiri sana katika maisha yale. Maisha yale ya ndotoni yalikuwa yamejaa uchawi, yalikuwa yamejaa nguvu za giza, na nguvu hizo zilikuwa zinataka kuniangamiza, huku chanzo akiwa ni baba yangu mzazi. Lakini ukweli ni kwamba baba yangu hakuwa mchawi kama ndoto ilivyokuwa inazungumza. Miaka miwili baadaye nilikuwa kidato cha 5. Nilipangiwa shule moja jijini Mwanza iliyokuwa na mchanganyiko wa wavulana na wasichana. Ilikuwa inaitwa shule ya sekondari Mkolani. Nilipenda sana mazingira ya shule ile kwa sababu kulikuwa karibu sana sana na viwanja vingi vya mpira ambako ndiko burudani yangu ilipokuwa. Nilikuwa napenda sana mazingira ya shule ile. Maisha nyumbani yakaanza kuwa magumu sana. Kila nilipokuwa napiga simu kuomba kusaidiwa pesa ya matumizi, wazazi walikuwa wakilalamika sana kwamba maisha ni magumu. Nilikuwa nawaonea huruma sana mpaka nikawa najutia kusoma kwa sababu nilikuwa nikiwapa tabu sana wazazi wangu. Nilikuwa nawapa shida sana wazazi wangu. Sikuacha kucheza mpira japo sikuwa nalipwa, lakini nilikuwa nautumia kama sehemu mojawapo ya burudani. Uwezo wangu uwanjani ukapendezwa sana na watu wengi mno. Kila nilipokuwa naingia uwanjani kukabiliana na timu pinzani, basi mashabiki walikuwa wakipiga kelele nyingi sana kunisherekea. Binafsi nilikuwa najisikia amani sana kila nilipokuwa naona watu wako karibu na mimi. Nilikuwa nafurahia sana kuona vile. Jina langu likawa kubwa sana shuleni kutokana na uwezo wangu mzuri wa kucheza mpira. Sikuona tena tabu ya kuwapigia wazazi wangu kunitumia pesa. Badala yake nilikuwa mstari wa mbele zaidi kuhakikisha kwamba wazazi wangu wanapata walau kitu kidogo kupitia jasho lao. Nilikuwa mstari wa mbele. Baba hakupendezwa kabisa na tabia yangu, kwa sababu mara nyingi nilikuwa nalazimika kutoroka shule ili niweze kwenda kucheza mpira. Matokeo yake nilishindwa kabisa kumaliza shule. Nikawa tu mlowezi wa jiji la Mwanza, huku nikiamini kwamba siku moja nitakuja kutoka kimpira na Tanzania nzima itanijua. Nilikuwa naamini vile. Nilikuwa naamini siku moja nitakuwa maarufu sana kupitia kipaji changu cha mpira. Baba akalazimika kunifuata mkoani Mwanza baada ya kukataa kurudi nyumbani kwa muda mrefu, lakini hakuweza kabisa kunirudisha nyumbani hata kidogo.
Yalichukizwa sana na tabia yangu, lakini mimi sikujali. Nilikuwa nazidi kupambana peke yangu nikiamini kwamba mpira ndio kila kitu katika maisha yangu. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumatano, nilikuwa natoka mazoezini, nilikuta simu yangu ikiwa na namba mpya imepiga. Nilikuwa na vocha ya kutosha, kwa hivyo siku sita nikapiga kwenye ile namba kusikia nani aliyekuwa amenipigia. Alikuwa ni rafiki yangu kipenzi sana ambaye nilisoma naye tangu darasa la chekechea hadi kidato cha 4. Alikuwa ananipa taarifa mbaya ambazo zilikuwa zimenichanganya sana ndugu msikilizaji. Alikuwa amenipa taarifa mbaya sana rafiki yangu. Ilikuwa ni taarifa mbaya sana. Obunde, yani uko wazazi wako wamefariki. Sio kama wamependa kufa, lakini walikamatwa asubuhi wakiwa wanaroga. Walikuwa uchi kabisa, kila mmoja liliona hilo. Kwa hivyo wamechoma moto na hata nyumba yenu pia imeunguzwa. Lakini wananchi wanadai kwamba hata wewe pia utakuwa na uchawi tu, kwa sababu wazazi wako ni wachawi sana. Kwa hivyo nakushauri usirudi kabisa huko hata siku moja. Kaa kwanza huko huko Mwanza, jamaa yangu. Nilizungumza vile rafiki yangu. Ile simu ikanichanganya sana, kwa sababu kwa maana ile sikuwa naruhusiwa kabisa hata kuiaga maiti ya mama yangu au baba yangu. Kwa nini umenifanyia hivi Jabadi? Kwa nini? Wazazi wangu na uchawi wapi na wapi? Mbona dunia inanitenga kiasi hiki Jabadi? Da, nililia sana ndugu msikilizaji. Nililia sana, lakini hakukuwa na mtu wa kunifuta machozi wakati nalia. Nilikuwa nalia tu mwenyewe. Niliwachukia sana watu wa kile kijiji, lakini kumbukumbu ikanijia kichwani kuhusu ile ndoto nilikuwa naiota, kisha nikawaambia wazazi wangu wakakataa. Japo kidogo imani ya kwamba wao walikuwa ni wachawi ikaanza kunijia. Imani ya kwamba wazazi wangu walikuwa ni wachawi ikaanza kunijia. Nilianza kuikumbuka ile ndoto ndefu nilikuwa nikiiota. Lakini mbona ndani hakukuwa na vifaa vyao vya uchawi, na mimi pia sikuwahi kabisa kuona wakiwa na dalili zozote za uchawi. Haya mambo yanakwenda kwa namna gani? Mbona sielewi kabisa. Nilipiga goti na kumkabidhi Mwenyezi Mungu maisha yangu. Yeye ndiye atakayeamua kila jambo. Nilipiga tu magoti kumwomba Mungu. Niliendelea na kazi zangu za mpira, huku wazazi wangu nikiwaombea maisha mema huku walikuwa wametangulia. Siku zikazidi kwenda mbele. Hatimaye baada ya miezi 4 tangu kifo kitokee, nilikuwa kwenye mechi moja ya kirafiki. Nilipokea pasi nzuri kutoka kwa mchezaji mwenzangu. Mimi kama mshambuliaji nikaifanyia haki ile pasi kwa kupachika bao ambalo lilikuwa ni bao la ushindi kwa timu yangu. Nilifurahia sana siku ile, nikajikuta nakimbia uwanja mzima na kuzunguka kwa kasi mno, na baada ya muda mrefu nikahisi kizunguzungu na mwishowe nikadondoka chini. Nikaanza kulia, kichwa kinaniuma. Nikashika kichwa changu nikiwa nalalamika tu kwamba kinauma. Nilikuwa nalalamika kwamba kichwa kinauma. Wachezaji pinzani walikerwa sana na tabia yangu, kwa sababu waliona muda unasonga bila mpira kuchezwa. Waliona kwamba naokela kwamba napoteza muda, hali ya kuwa wao walikuwa wanahitaji kucheza haraka haraka, huenda wangebahatika kurudisha ile goli tulokuwa tumewafunga. Lakini mpira haukuendelea na haukuendelea tena baada ya hali kuzidi kuwa mbaya. Jifunze. Funzo hutoka kwa namna tofauti. Kwa hivyo unapaswa kujua kwamba kila jambo linalotokea lina makusudi yake. Usidharau jambo kirahisi rahisi tu, kwa maana huwezi jua kesho yake inakuwaje. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 8 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Vazi Jeupe. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha msingi tukutane katika sehemu ya 9 ndani ya Vazi Jeupe.